Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje bana, noma sana. So mwanangu, mabibi na mabwana, siku ya jana ilikuwa ni hatari sana, ilikuwa ni hatari sana, siku ambayo kikweli ilileta changamoto kubwa sana, hasa mashabiki wa Yanga kutokuamini yale matokeo na bana, da hatari sana. Si niseme nini? Bana, Tabora United kitu alichokifanya jana ni maajabu zaidi ya maajabu. Kipindi cha kwanza tu mtu anapigwa mbili. Hatari sana. So design kama vijana walijipanga sana. So katika pita pita kwenye mitandao kumechafuka sana, habari ya Yanga bana imeenda kutikisa mji sana. So bana, mtangazaji na mwanamuziki Babalevo anasema ujinga mtupu, kwa nini Azizi wanampa penalty anapiga kipumbavu tu. Mksi kamaindi sana design jamaa kafyonza kachukia kaona kama vile bana hatari sana. So mimi basi sitaki kusema nini kilitokea, lakini najua kilichotokea ni 3-1. Bana yeye yani Yanga waliadhibiwa mbele ya mashabiki kabisa wakitazama dhidi ya Tabora United. So design kama hatari bana, Chama jana pambana wapi, pambana wapi, AzizK pambana wapi, vitu kama hizo. So design kama mambo alikuwa ni mengi mengi sana na bwana roba sana. Bana, nikukumbushe kitu kimoja tu kwamba wakati tunaendelea na masuala ya kusikitika kuhusiana na Yanga kupigwa, Haji Manara ambaye bana shabiki mkubwa kindakindaki kabisa ameandika maneno mazito sana. Anasema humiliation, humiliation, unyanyasaji. Unyanyaso wapi Haji Manara? Simepigwa baba, si kawaida. Bana, kumbushe kama ni S namba 3 kaka kaka, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha. Bana, Haji Manara anaandika ujumbe mzito sana, anasema huu ndo mpira sasa na hii ndo maana ya ligi kuu. Tukubali leo tukubali kabisa tumejaa kwenye mfumo na tuwape hongera Tabora United. Tumepoteza points 6 mfululizo, lakini hatujanyang'anywa bado, ubingwa ni wetu. Yes, kuna siku kila kitu hukaa ndani ya uwanja hata mkiwa bora kiasi gani. Hiyo ndio football tunayoijua sisi. Muhimu turudi kujipanga na kujiuliza nini kinatusibu kwa sasa, na pia kuacha kujiamini kupitiliza. And of course jana Yanga aliingia na matokeo, unajua kwa vile ambavyo wana ubora na nini, akajua Tabora timu moja ndogo sana, so akachezea. Sasa pia tukienda kwa Harmonize, pia amesema ameshangaza sana mashabiki wa Simba Sports Club kucheza ngoma yake ya Yanga unaifungaje, au sio bwana? Bana, kupitia kituo fulani cha habari amezungumza maneno haya, anasema anashangaa sana wakati Tabora United akimchakaza Yanga, yes, vitu kama hizo. So anasema ameshangaza sana. Ila mimi nikukumbushe sana, nikukumbushe sasa kwamba ni SL 5 kaka kawiz I'm going the name Jack MC za Super Genius bana, itakuwa fresh kama ukifanya kwa sababu subscribe, lakini sio kesi, tuendelee kuenjoy bana. Yanga Simba watani, mwisho wa siku mambo yanaenda mara vitu kama hizo bana, noma sana sana. So tunatumaini kabisa Yanga hii unaifungaje, and of course ni ngoma kali kinoma ambayo inapatikana kwa digital platform. Endelea kufanya streaming download kwa mpango. Ciao.